Aliona maandiko yaandikwa ukutani, akashindwa kuyasoma, akalia kwa sauti, "Nendeni mkaite Danieli, nendeni mkaite Danieli." Mfalme Belshaza kule mjini Babeli aliona maandiko yaandikwa ukutani, akashindwa kuyasoma, akalia kwa sauti, "Nendeni mkaite Danieli, nendeni mkaite Danieli." Tafsiri yake ufalme umekomeshwa, tafsiri yake umepimwa, umepunguka, tafsiri yake ufalme umegawanyika, tafsiri yake ufalme umekomeshwa, tafsiri yake umepimwa, umepunguka, tafsiri yake ufalme umegawanyika. Ndipo Belshaza akamvika Danieli vazi la zambarau, dhahabu shingoni mwake, kamweka Danieli kiongozi mtu wa tatu. Kauawa Belshaza juu ya dhambi, kauawa Belshaza juu ya dhambi. Ndipo Belshaza akamvika Danieli vazi la zambarau, dhahabu shingoni mwake, kamweka Danieli kiongozi mtu wa tatu. Kauawa Belshaza juu ya dhambi, kauawa Belshaza juu ya dhambi. Tafsiri yake ufalme umekomeshwa, tafsiri yake umepimwa, umepunguka, tafsiri yake ufalme umegawanyika, tafsiri yake ufalme umekomeshwa, tafsiri yake umepimwa, umepunguka, tafsiri yake ufalme umegawanyika. Nasi ndugu zangu tujiunge kikundi kile kilichoteuliwa naye Mungu Baba. Walio wa dhambi watachomwa kwa moto, watalia na kusaga meno, watalia na kusaga meno. Nasi ndugu zangu tujiunge kikundi kile kilichoteuliwa naye Mungu Baba. Walio wa dhambi watachomwa kwa moto, watalia na kusaga meno, watalia na kusaga meno. Tafsiri yake ufalme umekomeshwa, tafsiri yake umepimwa, umepunguka, tafsiri yake ufalme umegawanyika, tafsiri yake ufalme umekomeshwa, tafsiri yake umepimwa, umepunguka, tafsiri yake ufalme umegawanyika, tafsiri yake ufalme umekomeshwa, tafsiri yake umepimwa, umepunguka, tafsiri yake ufalme umegawanyika.
5 fungu lake la kwanza linasema kwamba Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Hatimaye saa hiyo akaviona vidole vya mkono usio wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta ya nyumba ya enzi ya mfalme, Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Yaani kwamba ufalme wake umepimwa, akaonekana amepungua.
Wapenzi wa Bwana, mnaosikia habari ya Belshaza mfalme alipokuwa kiongozi, alifanya mambo ambayo yalimhuzunisha Mwenyezi Mungu, ndiposa hata akaonyesha kidole chake ambacho kinasema mene mene tekeli pelesi. Inamaanisha kwamba ndugu zangu na dada zangu mnaosikia habari hii, kuna viongozi wengi ambao wako katika mamlaka wakati huu. Viongozi hao wakati mwingine wanachukua fursa ya kutesa wajane na kutesa watoto yatima waliobaki, na wengine wanaongwa fedha ili kuwadhulumu wengine. Hata kitabu cha Wagalatia 5 fungu la 19 inasema ya kwamba ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, ususi, hivyo vyote viko ndani ya watu kama hao.
Tafsiri yake ufalme umekomeshwa, tafsiri yake umepimwa umepunguka, tafsiri yake ufalme umegawanyika, tafsiri yake ufalme umekomeshwa, tafsiri yake umepimwa umepunguka, tafsiri yake ufalme umegawanyika.
Pia wewe kiongozi ambao umepatiwa uongozi katika hizi nyakati, wacha kujiona ya kwamba wewe ndio mwisho wa kila jambo. Tiini wale ambao hawana uwezo, na ujue ya kwamba uongozi ulitoka mikononi mwa Mungu. Wachana fitina, tafuta uso wake, utaona kidole mene mene tekeli pelesi. Kuna viongozi wengine ambao wanaenda mpaka wananyang'anya wengine wanawake wao, wengine hata wanachukua mashamba, wengine hata wanawaandikia vyeti vile ambao havifai. Hii inaonyesha ya kwamba ni mwisho wa dunia. Hata makanisani kuna viongozi wase wa makanisa, mapasta, makatekista, mabishopu na wengine. Hata wengine wanaingia katika nyumba za wajane na wanaanza kuwafanyia vitu ambao sio mzuri. Mrudie Mungu, sababu nyakati ni za mwisho. Nyasaye ayo batolie, Nyasaye ayo wakonye, Nyasaye ayo batolie.